Ya leo kutuwezesha kuingia mahali hapa na ili tukaweze kushiriki neno lake pamoja na kila mmoja ambao umefika. Najua Mungu yuko na mpango mzuri juu ya maisha yako, na ninajua Mungu amejiandaa kulitenda jambo. Neno ni ya kwamba lishike neno lake Bwana na ulifanyishe kazi in your life, na utaona matokeo mazuri katika maisha yako. Ni kama vile ukiwa na unga, lazima utafute maji, lazima utumie kuni, lazima utumie sufuria na mwiko. Na unapochanganya hizo vitu zote na ukubali maji yachemke vizuri, utaipata kitu ambayo tunaita ugali. Nalo neno la Bwana ukishalisikia linataka kufanyiwa kazi, sio kulisikia tu na kukaa hivyo. Ukisikia na ukaa hivyo halitakusaidia, lakini ukisikia neno na ulifanyishe kazi, lazima utakula matunda ya lile neno, ama utapata faida ya lile neno. Na ninapokuambia hivyo, ninaweza nikakwambia ukienda usome Wagalatia kitabu, Waibrania, kitabu cha Waibrania 4, na utapata neno liko pale linalosema ya kwamba kuna watu walisikia neno kama vile tunasikia, lakini wao hawakuchukua hatua, nalo neno halikuwasaidia. Bwana atukuzwe. Neno halikuwasaidia kwa sababu na wao hawakuchukua hatua na hawakulifanyisha kazi. Ukitaka kujua neno la Bwana liko na nguvu, litumie ili uweze kuona hizo nguvu kama zinafanya kazi, na utukufu utamrudia Bwana. Tunapoendelea, ushers wafanye kazi yao, na ndio wale ambao wanaingia wapate viti mahali ambapo zinafaa. Wengine wanaweza wakasongea mbele, tuache viti zingine huko nyuma na itakuwa ni vizuri. Amen. Yeah, ama wawekewe viti zingine huko nyuma na kuwe kuna mtu anaangalia hilo jambo, na utukufu utamrudia Bwana. Nimesema ya kwamba neno la Mungu lina nguvu na ni nzuri sana, lakini usipolifanyisha kazi litakuwa tu kama maneno ya gazeti ama vitabu za nofo ama vitabu zingine zozote. But neno la Mungu kama utalishika na ulifanyishe kazi, litakufanyia kazi na wewe na utakuja kufurahia. Na nimesema kitabu hicho cha Waebrania hunifurahisha sana, ya kwamba walisikia neno, ni mstari wake wa pili, Waebrania 4, ya kwamba walisikia neno zuri na lilikuwa jema, lilikuwa tayari liwafanyie kazi, lakini halikufanya kazi juu yao, maana hawakuchukua hatua ya imani ili kulifanyisha kazi. Na ninapoongea hivyo, ninakumbuka wakati mmoja tulihubiriwa ya kwamba we have power, tuko na nguvu, tuko na nguvu katika maisha yetu, tumembeba Kristo, tumebeba nguvu za Mungu, na tukaambiwa ya kwamba ni vizuri uexercise ama ujaribu kuona kana kwamba zile nguvu ziko ndani yako zinaweza fanya kazi. Na wakati niliambiwa hivyo, wiki hiyo mimi nikawa mgonjwa, nikagojeka. And I remember vile tuliambiwa tuko na nguvu, nilikuwa na anointing kwa nyumba, nikaichukua nikaipaka mikono yangu na nikasema leo ni mimi najiombea. Na nikaomba, nikaombea mikono kwanza, alafu nikajiwekelea mkono. Wakati nilijiwekelea mkono, amini usiamini, zile nguvu ambazo niliambiwa niko nazo zilifanya kazi juu yangu, maana hizo nguvu ziliniangusha na ni mimi nimejiwekelea mikono. Nilianguka chini na nikiamuka nilikuwa nimepona. Praise the name of the Lord. Na wakati ambao niliona nimepona, nikajua haya, kwa hivyo niko na power hivyo. Kutoka hiyo siku nikisikia mahali pananisumbua, kawaida yangu najiwekelea mkono na ninatangaza huo ugonjwa ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Na nikifanya hivyo ninaona miujiza inafanyika. Praise the name of the Lord. For that ni vizuri sana ujue ya kwamba uko na nguvu na uko na uwezo, na utakapotumia hizi nguvu utayaona matendo makubwa ya Bwana. Leo ninataka twende katika kitabu cha Luka. Nataka twende Luka 14, na Luka 14 inaongea habari ya Yesu Kristo, huyu ambaye ninakwambia akiwa ezini na mnajuana na yeye, awe usiogope, mambo itakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Na tumeimba tukasema mambo sawa sawa, kama Yesu yuko enzini. Na jambo lingine mnajuana na yeye na ndiye anatawala, awe usiogope, maana yeye atafanya mambo yako kuwa sawa.
Kwa maana kama ni yeye ako na utawala na ni yeye ameshika hatamu zote, tunaweza tukamwambia Bwana ni asante. Wakati ambao tulikuwa tunaomba, kuna kitu nilikuwa namwambia Mungu. Kuna ripoti nilikuwa nimegoja jana na sijaipokea mpaka saa hii. Lakini nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe uko kwenye kiti cha enzi. Na ninajua hata ripoti ile nitakapoipata itakuwa nzuri kwa sababu wewe uko upande wangu. Praise the name of the Lord. Kama unamjua Mungu wako vizuri, kuna mambo unajua ya kwamba Mungu hataweza kukubalisha maishani mwako, na kama yatakuja anajua vile atadilu nayo. Praise the name of the Lord. Maana wakati mwingine unaweza jipata ndani ya jambo fulani, si kusema ya kwamba Mungu hakuwa anaona. Bwana alikubali Daudi nani aombe sana, Daniel aombe sana, na akaomba sana, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Hiyo haikuzuilia awekwe kwenye tundu la simba. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna mambo hata ukijaribu kuyapinga bado yatakuja, kwa maana kuna mambo mengine Mungu huachilia ili aweze kujipatia utukufu. Praise the name of the Lord. Kwĩ maũndũ Ngai arekagĩrĩria nĩgetha ehe ũgoci. Kuna mambo Mungu anaweza akaachilia katika maisha yako ili aweze kutukuzwa. Daniel aliwekwa kwenye tundu la simba, maana kuna testimony Mungu alikuwa anataka itoke pale, ya kwamba vile alisema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofaulu, ndio lile neno liweze kudhibitika ya kwamba ni la kweli. Na Daniel wakamweka kwenye tundu la simba, lakini Mungu akathibitisha ya kwamba ni ukweli, hakuna silaha itakayoinuliwa juu ya hawa itakayofaulu. Daniel alitoka kwenye lile tundu la simba akiwa mzima. Kwa hivyo kuna mtu ninaongelesha hapa, haijalishi yale mambo unapitia, kama unamjua Yesu na ameachilia yakuje mpaka yafike katika maisha yako, jua ya kwamba katikati ya lile jambo Mungu atajitukuza, kwa maana atakuchomoa ndani ya hayo matatizo. Praise the name of the Lord. Na shida zingine, halo, halo, wakati wote utaona Mungu amekubali shida ikuje kwako, ujue ya kwamba atakubali. Kuna wimbo umeimbwa na anaitwa sijui anaitwa na jina lake linapotea, sijui Bahati Bukuku, Bahati Bukuku. Amen. Ati ukiona ile shida Mungu ameachilia juu ya maisha yangu, anataka kujitukuza. Praise the name of the Lord. Vile Mungu ameachilia matatizo ya kuje kwangu, hivyo ndivyo Mungu ataachilia mambo mema ya kuje kwangu. Example ni hii. Wakati ambao tulikuwa tumejenga hii kanisa pale chini, kuna wakati ambao tulienda kuosha church na mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikinyesha, tukaona maji imeanza kuingia, na sisi na madasta tukaanza kutoa maji. Lakini tulitoa maji, tukatoa maji, maji ikazidi, ikawa nyingi kutushinda, na ikaendelea kupanda. Nilipoona maji sasa tumeshindwa na kuitoa, niliambia wale tulikuwa na wao, tusimame juu ya haya maji tuyanenee. Kasimama juu ya maji tukayaombea, na nikaambia haya maji, nyinyi maji, najua mmekuja mkiwa na nia mbaya, lakini nawabadilisha kuwa na nia nzuri. Praise the name of the Lord. Hamtatuacha na aibu, lakini mtatuacha tukiwa tumeinuliwa. Na nataka nikuambie kwamba yale maji yalikuwa mwanzo wa kuinuliwa kwetu. Praise the name of the Lord. Tulianikwa. Niko na gazeti ile ambayo mpaka kanisa lilikuwa limepigwa picha. Maneno ya kanisa la Holiness of Christ yalienda mpaka kwa gazeti. Kanisa la Holiness of Christ lilienda mpaka kwa television. Kanisa la Holiness of Christ, watangazaji wa redio walikuja pale na wakapata habari. Na wakaenda wakasema ya kwamba kuna kanisa moja katika mji wa Thindigua linaitwa Holiness of Christ. Tukaanza kujulikana. Mwathani arogocwo. Ndani ya hiki kishida kukajulikana kuna kanisa linaitwa Holiness of Christ. Ndani ya hilo kanisa tukajenga kadaraja. Kadaraja kalikuwa kametoka kwa barabara kanaenda mpaka church ndani. Wale ambao ni wa zamani wanakumbuka.
Tulikuwa tunapita ndani juu ya daraja tukienda church. Wakaja wakapiga picha vile tunatembea juu ya daraja tukienda church. Praise the name of the Lord. Huo ulikuwa mwanzo wa kuinuliwa kwetu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo there is time unaweza ona kana kwamba Mungu anakuanika, lakini katikati ya yale mambo Mungu anajitafutia sifa na utukufu. Na kuna wakati unaweza jificha sana, Mungu afanye kikitu kifanye utokee, nawe kuanzia siku ile Mungu akuinue level nyingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wale wengi ambao tunaendaga kwa maombi kule Heaven's Gate, na Bwana ainuliwe kwa maana wiki ijayo ni wiki ya maombi. Bwana asifiwe. Na tunaenda Heaven's Gate na wale ambao wataweza. Bwana atukuzwe. Heaven's Gate, kabla Apostle Kimani hajafika hapo, tunakumbuka ya kwamba kuna wakati ambao kuna watu wawili walienda wakaokoka kwake na walikuwa devil worshiper. Alikuwa Moses na kuna mwingine alikuwa anaitwa nani? Praise the name of the Lord. Nimesahau huyo mwingine, lakini mmoja alikuwa anaitwa Moses. Walikuwa wawili, wakaenda wakaokoka. Sasa walipookoka, kuna vile walisema kuna vitu zao ambazo ziko kwenye kanisa moja la devil worship liko hapa tu Zimmerman. Na Kimani akatuma wachungaji hao wakuja wachukue hizo vitu, na wakaja. Walipokuja hapa Zimmerman, hilo kanisa linajulikana, liko hapa tu, aliko bali hapa Milema hapo hivyo. Wakaja na wakaendea zile vitu za hao watu, certificate na whatever. Walipoendea, baadaye walipatana na accident na wale wachungaji wote wawili wakafa. Wale walikuwa wametumwa na Kimani kwa ajili ya hilo jambo walikufa na accident. Walipokufa, if you remember, Kimani aliandaa maombi ya kuwaombea na watu wote ambao walikuweko, wakafunga 7 days na wakafanya maombi ili siku ile wafufuke, na wakasema ya kwamba siku hiyo lazima Mungu atende jambo, either wafufuke ama wazikwe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Siku ambayo ilifika siku ya saba, wanahabari wote walikuwa Kingdom Seeker wakigojea watu wafufu. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Wakati huo Apostle Kimani alikuwa amekodishwa huo uwanja. Wakati walimaliza hayo maombi, watumishi wa Mungu hawakufufuka. Ikawa hiyo maneno imeenea, vile Kimani aliombea watu, vile watu walifanya, vile watu ni waongo, vile watu wanasema mambo hayawezekani. Watu wakaongea mambo mengi sana, lakini ukawa ni mwanzo wa kuinuliwa kwa Apostle Kimani. Praise the name of the Lord. Hapo mahali walikuwa wanaombea, saa hii tunaongea na wewe, ndipo pamejengwa ile cathedral ambayo iko Nakuru inaitwa Heaven's Gate. Hivi inaitwa Kingdom Seeker. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona Mungu kuna mabaya labda ameachilia kwako, ukiona Mungu kuna aibu labda ameachilia zikufikie, jua kuna kitu Mungu anachokifanya. Amen. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo wonaga Ngai ta atarĩ hamwe nawe, akoragwo hamwe nawe. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai akoragwo agĩka. Si tulipoyaona hayo maji, watu waliongea wakasema ni kwa sababu nakulaga sadaka yote. Amen. Ti Mungu amekasirika ninakula sadaka, Mungu amekasirika ninakulaga fungu la kumi. Wacha maubwa yaanze kuogelea kwa hiyo maji. Silikaa hapo, wale wanajua karibu 4 months. Ilikaa kwa hiyo kanisa 4 months. Kanisa ilikuwa imefunikwa. Tukirudi kwa hiyo church tulipata vitu zetu zote ziliharibiwa. Mwathani arogocwo. Lakini angalieni vile Mungu ametubariki na vyombo. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kilichoharibiwa Mungu hakutulipa. Drum set haingechezwa tena. Leo tuna drum set na ingine mpya tulipeana Kinangop. Bwana atukuzwe. Instrument tuko nazo, hata zingine hazitumiki, kama ile speaker iko kule juu haitumiki. Inagojea mtu ambaye anaweza anza huduma tumpatie. Uliza mwenzako kama anasikia mwito wa kuhugua huduma tumpatie speaker iko pale kwanza ya double. Praise the name of the Lord. For that, neno langu ni hili. Haijalishi yale unayoyapitia.
Kama umeliweka tumaini lako kwa Jehova, my friend, utatokea na utukufu utamrudia Bwana. Na hata wewe utakapochomoka pale utajiangalia na kusema surely God you are good. Praise the name of the Lord. Amen. Kabla sijahubiri hii, sinikupatie ushuhuda mwingine wa kukutia nguvu. Bwana atukuzwe. Hello. Hebu San David kuja hapa. David. Amen. Hebu angalia huyo kijana vile ako smart. Watu wale hawako na kiondo. Huyo kijana si ako smart? Kama uko na kiondo, hebu inua mkono sema Jehova asante. Si unaona wengine hawezi wakainua. Ninajua tu kuna watu wanaweza sikia kiondo. Halafu unaweza sema sio smart maana hii kara hauipendi. Lakini ako smart. Praise the name of the Lord. Huyu mtumishi ili tupatane na yeye alinisikiza nikihubiri kwa Shoro FM. Amen. Asubuhi na mapema kaniandikia message. Na katikati ya wale wote waliniandikia message, Mungu akaniambia huyu nimtafute na nimpigie simu na nitafutane na yeye. Bwana atukuzwe. Hebu akwambie alikuwa ananisikiza akiwa wapi na ulikuwa unafanya nini David? Hebu aambie. Unajua wanaonaga mtu hapa tu hawajui.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama jinsi Baba Askofu amesema, naitwa David. Mimi mwanzo wangu kupatana na dad, nilikuwa pale mahali kunaitwa Eburu. Nilikuwa kichakani, nilikuwa nachungia babangu kondoo. Shida zikanikumba nikiwa hapo, maanake kulikuwa na, unaelewa kichaka hakuna manyumba. Kuna hii nyumba inakuwaga ina Maasai wanalala, hii ya karatasi inaitangwa daki. So mimi nilikuwa nalala hapo kwa hiyo karatasi, asubuhi nachunga mbuzi hadi jioni, mvua inanyesha. Nikaona nahangaika sana na nikasikia sasa Bishop akihubiri kwa Shoro. Hiyo siku ilikuwa Saturday, nilikuwa na kabaton kasimu. Ni hiyo siku nikakosa usingizi. Sasa kukosa usingizi sikujua maana. Sasa saa 11 ikielekea nikaweka Solo FM, na hapo ndio nilisikia mtumishi wa Mungu akihubiri, na nikasikia amehubiri neno powerful sana. Na sasa kutoka hapo sasa nikaamua sasa kumfuata Mungu na akanisaidia sasa.
Tumpigie makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. David kwa sababu ya kuwa anakaa kichakani, alikuwa anakaa kichakani, analala kichakani. Babake kwa sababu ashaoa mwanamke mwingine na huyu ni wa yule bibi mkubwa, hana haja na yeye. Anaona haja ile kubwa ni yeye amsaidie kulisha kondoo wake na nini. David alipokuja hapa alikuwa na shida mpaka ya kulala. Maana alikuwa amezoea kulala kule kwa kichaka kujikuja. Mpaka wale walikuwa nakaa na Eddie walikuwa wanamkujua miguu. Wanamwambia brother, sasa umefika kwa kitanda, nyosha miguu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Matatizo na shida nyingi, lakini leo hii angalia, katikati ya hayo mambo yote aliyapitia, leo ni yeye. Amen. Ambaye huanga anachomoka ushago, wanashindwa kama ni yule David. Kwa maana there is God in heaven. Katikati ya shida zako muamini Mungu. Alisikia neno akaliamini, neno likamfanyizia kazi. Kwa maana kama angesikia na anyamaze halingefanya kazi. Lakini aliposikia aliniandikia message, naye Mungu akawa amejiandaa kumsaidia. Tukaongea na yeye, nikamtafuta na hakujua. Nilipomaliza kuongea na yeye tu nilimwambia hebu nitumie namba ya your mom, akanitumia. Bwana asifiwe. Nikapigia mamake simu, tukaongea naye, nikamuuliza maswali ya kijana yake, akaniambia yote. Na akaniambia kama my son anaweza akasaidika, naweza nikamshukuru Mungu. Kwa maana leo hii yale anafanya sio kupenda kwangu, sina uwezo na sina nguvu, but akisaidika nitashukuru. Kwa hivyo nikikata simu yake, nilikuwa nimejua stori zote za maisha yake. Kwa hivyo hata wakati nilikuwa ninamtafuta na nikamwambia aje Nairobi, akaniambia angetaka kuimba whatever. Nataka kusema nini? There is God in heaven. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine, ukisikia neno la Mungu lifanyishe kazi. Praise the name of the Lord.
Sasa tuingie katika maandiko yako katika kitabu cha Luka 14. Najua nimemalizana na mtu, kuna mtu nimeongea naye, nimemalizana na yeye. Neno la leo ni ya kwamba Mungu ama Yesu Kristo atavunja protocol kwa ajili ya maisha yako. Amen. Protocol ni mipaka inayowekwa, ni sheria zinazowekwa na zinasema ya kwamba lazima mtu apite hapa ndio aweze kufika pale. Lakini Mungu, praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Ni muraji wa andũ a Ngai. Nasema hivi, protocol ni kitu ambacho yani ni mpangilio wa mambo, lakini Yesu anaweza akauvunja ule mpangilio wote kwa ajili ya maisha yako. Mungu akiangalia aone ya kwamba mpangilio huu yani uko Disemba, yani nikianza kufuata huu mpangilio nitamfikia mtumishi wangu Disemba. Na Mungu umemfurahisha na anataka kukutendea, itabidi avunje protocol ndio uweze kubarikiwa mwezi wa tatu na ndio uweze kumuona Mungu mwezi wa tatu. Na nilikuwa nasema ya kwamba protocol ni kusema ya kwamba kama unataka kwenda Kiambu lazima upite Kiambu Road. Mungu anaweza akaangalia naona ya kwamba kuna jam Kiambu Road. Mungu kwa sababu ni Mungu na ana nguvu, akubebe na mabawa yake. Bwana arogoso. Halo, nina rafiki mmoja wa rafiki zangu, na huyu rafiki mmoja wa rafiki zangu amebarikiwa, ako na helicopter ama ako na ndege yake. Na huyu rafiki wa rafiki zangu anawaambiaga kama wanaenda Naivasha, kama wanaenda Nakuru. Kaza kuna wakati walikuwa naenda Nakuru, aliwaambia hivi, ni kama maringo, nyinyi mkifika Nakuru wakati mna park magari, amen. Yani anakuambia ufike Nakuru, ni uraigua uone parking ndio hii, lakini wakati mnaingia kwa parking muniambie na mimi nitoke, na yeye ako Nairobi, mnashika. Amen. Na kwa sababu yeye yuko na ndege, akiambiwa kwamba sasa tumefika ndio tunaingia kwa parking, na yeye anaingia kwa ndege yake. Hawa wakati tu wanarudisha magari yao wakiweka parking, ndio watoe vibeti zao, na yeye anapana ndege yake. Praise the name of the Lord. Wao wametumia masaa mangapi? Matatu kwenda Nakuru. Yeye ametumia dakika 10 ama 15 kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Ni mnanyita? Sasa hivyo ndivyo ninavyosema ya kwamba Mungu anaweza asikupitishe njia ya barabara, akupitishe njia rahisi. Amen. Mungu anaweza kataa usunguke kwa mambo. Mungu anaweza kataa usunguke barabara refu, akuonyeshe ka shortcut na mambo yako yawe sawa. Mwathani arogoco. Bora tu mpende Mungu na kila wakati uwe unamwambia Jehova, rahisisha maisha yangu, nipe maisha rahisi. Mungu anajua kile atafanya. Sasa hapa kuna mtu ambaye alikuwa mahali fulani. Biblia inasema ya kwamba ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato, ale chakula, walikuwa wakimvizia. Verse number 2 inasema ya kwamba natazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Verse number 3, Yesu akajibu akamwambia mwanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Verse number 4 inasema ya kwamba wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Praise the name of the Lord. Katika sheria ya Mafarisayo na Wayahudi Ilikuwa siku ya Sabato, hakuna mtu angeweza kutendewa jambo ama angeweza kuponywa. Na Yesu kwa sababu alikuwa Myahudi, alikuwa anajua hizi sheria zipo, hizi sheria zipo. Lakini Bible inasema ya kwamba alikuwa ameitiwa lunch ama supper kwa nyumba ya mmoja wa hao Mafarisayo. Wakati aliingia tu, Bible inasema ya kwamba mbele yake, praise the name of the Lord, mbele yake kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa. Yesu alipomwangalia akawauliza, je, ni vizuri mtu aponywe siku ya Sabato? Nao kwa sababu walikuwa najua ya kwamba kuna sheria na imewekwa na wao ndio waliweka na ndio walinda sheria, Bible inasema wakanyamaza. Waliponyamaza, Yesu alienda kwa huyo mtu akamshika, na Bible inasema ya kwamba akamponya. Na hapo ndipo, hapo chini ndio aliwauliza, nataka niwaulize swali. Kama ni nyinyi na ni siku ya Sabato na mtu punda yake ianguke kwenye mtaro ama kwenye shimo, mnataka kuniambia kwa sababu ni Sabato mtaacha punda ikufe, hamtamtoa yule mwanapunda? Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia, mnawafanyia wale wengine maisha yao kuwa mazito, lakini nyinyi mnajifungua ama kuna mambo mnafanya kwa sababu ninyi ndio wenye sheria na wenye nguvu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yesu alivunja protocol, maana sheria ilikuwa mtu asiponywe siku ya Sabato. Na jambo lingine, alikuwa katikati ya walinda sheria, alikuwa katikati ya wale walioweka hii sheria, wale wanaweza, ukivunja hii sheria wanaweza wakakufunga. Lakini Yesu akasema ya kwamba liwe na liwalo, sili chakula mpaka huyu mtu kwanza nimponye. Praise the name of the Lord. Jesu akirega kwamba kuria. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kwa Wayahudi watu wakiingia kwa gate, ukisoma katika Bible, ukisoma katika John 2 inasema ya kwamba watu wakiingia ndio walikuwa wananawa ndio waweze kufanya nini? Kuendelea na sherehe ama kula chakula na yale mambo mengine. Ukiingia kwa gate kama vile yani ni kama mfano mzuri ni kama vile kulikuwa na corona. Wakati wa corona mtu yeyote aliyekuwa naingia lazima angenawa mikono pale nje. Hata saa hii tunaweka maji hapo, tunaweka sanitizer every Sunday pale, kwa sababu ya wale bado wanaamini corona bado ipo, maji inakuaga pale Sunday. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Haleluya. Sasa watu wao walinawa mikono vizuri, wakaingia wakitarajia wakule. Yesu akasimamisha mkutano kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuwa kwenye mkutano, alikuwa amenawa mikono akule bado akiwa anaumia. Yesu akasema no, wacha kwanza nishughulikie huyu. Kama Yesu alisimamisha mkutano na mkutano ule haukuwa wake, ni kualikwa, alikuwa amealikwa, kwanza ashughulikie huyu, alikuwa na tatizo, alikuwa na shida. Ninaomba siku ya leo Yesu asimamishe mambo mengine kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Hata kama ni safari zilikuwa watu waende, Mungu akiseme hapana, hii safari usiende mpaka ushughulikie huyu kwanza. Praise the name of the Lord. Kuna mambo Mungu anaweza akasimamisha kwa ajili yako. Jambo lingine linanifurahisha hapa ni vile hawa watu waliulizwa maswali wakanyamaza. Mwathani arogocwo. Halo. Ni ombi langu ya kwamba hata kama maadui wako wana jambo la kusema, Mungu awanyamazishe. Mwathani arogocwo. Ngai atũmire andũ aya ona mena ũndũ wa kuga, ũngĩatũmire mũndũ ũyũ age gũteithĩka, Ngai agĩtũma makire ki, wakanyamaza kabisa. Na waliponyamaza, Mungu naye ama Yesu Kristo akaenda kwa yule mtu akiwa amenyamaza na akatenda muujiza.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo, Yesu, mimi ni ombi langu. Kuna watu ambao wako katika ulimwengu huu, kazi yao ni kuongea ili usisaidike. Kazi yao ni kuongea ili usipate msaada mahali. Kazi yao ni kuongea. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Ninakumbuka kuna dada mmoja tulikuwa tunashiriki naye hapa na anafanya kazi na judiciary. Na huyo dada walikuwa naomba sana wakienda kule judiciary, kabla hawajaingia kotini, kabla hawajaanza huduma za koti na whatever, wanaingia kwenye maombi. Jaji mmoja akaja akawaambia, sitaki kusikia hayo maombi huku tena. Kama niko huku hamtaomba tena. Mwathani arogoco. Kama niko huku hamtaomba tena. Basi wakati alisema hivyo, nao akaambia Mungu mambo ni mawili. Tuendelee na maombi uondoe huyu, ama tuache maombi kwa ajili ya sheria yake. Mungu akaona jambo zuri atakalolifanya. Yule judge alikuwa anaenda, inaitwa gym, alikuwa ameenda kwa gym. Bwana asifiwe. Akienda gym, aliinua tu chuma mara moja, akaanguka na akafa. Maombi yakaendelea mpaka wa leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka nikuambie namna gani, mtu wa Mungu, hakuna atakayezuilia mpango wa Mungu ufanyike katika maisha yako. Mungu ana uwezo wa kuondoa your giant. Kile kitu kinazuilia Mungu afanye kazi, ana uwezo wa kukiondoa, maana mkono wake uko na nguvu na uko na uwezo. Hakuna atakayezuilia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu ainue mkono mbele za Bwana, sema Bwana wanyamazishe. Sema tena, Bwana wanyamazishe mpaka utakaponitendea. Wanyamazishe. Hallelujah. Mungu alinyamazisha. Hawa watu walinyamaza. Kwenye kitabu cha Luka 14. Walinyamaza. Na ndio wao walikuwa na sheria, lakini walinyamaza. Hivyo ni kusema nini? Even wale ambao watapewa kazi ili waweze kuongea kinyume chako usifanikiwe, Mungu atawanyamazisha. Ngai arokiria mawakiri mothe maria maciragira maheni. Mwathani arogocwo. Yeyote atakayesimama aongee ili wewe usisaidike, ili kesi yako iende hivi, ili mambo yako yasiwe mazuri, natangaza Mungu amnyamazishe in Jesus name. Praise the name of the Lord. Nikaomba na mtu mmoja aliyekuwa ananiambia kuna pesa zake zimekwama mahali fulani, na akaniambia watu ambao wako hapo ndio wanazuilia apewe hizo pesa. Nami nilipoenda kwa maombi niliwapatia kitu ambayo inaitwa compulsory leave. Na tuko na power. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wale watu ambao tunajua kuomba, usiwahi legea kwa maombi. You have power. Unaweza ukaruru mambo ukiwa kwenye magoti ama ukiwa umenainua mikono. Wewe ni mfalme, umeinuliwa kiwango cha kutawala, lakini wewe unatawala kupitia ulimi na connection yako na Mungu. Vile unavyomwambia Mungu ndivyo inavyotendeka. Kwa hivyo wale watu nilipoombea na nikaomba huyu mtu alipwe pesa zake, walipewa compulsory leave kama vile nilivyosema. Wakirudi alikuwa amepewa pesa zake zote, amelipwa. Waliporudi wakapata kila kitu iko sawa. Amen. Sasa walikasirika, lakini wanakasirika mambo yakiwa yametendeka. Mwathani arogocwo. Ndakuhoera muthenya wa umuthi, kusiwe na kitu chochote kitakachosimama mbele ya mafanikio yako. Na ninatangaza Joshua 1:5 ifanye kazi katika maisha yako. Joshua 1:5 inasema ya kwamba hakuna yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hebu sema, mbele yangu hakuna adui, hakuna roho, hakuna uchawi utakaozuilia mimi nifanikiwe wala nisonge mbele, in the name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri, glory. Hallelujah.
Mungu huyu ni Mungu wa ajabu, na tunapomtegemea tujue ya kwamba anaweza akavuja protocol. Mimi nilikwambia wakati huu wa uchaguzi uliopita, mimi nilipoenda kuchaguana nilipata kuna laini kubwa sana. Mimi nilikuwa nimeenda kuchaguliana, ama niseme ni wapi. Wakati nilienda nilipata laini refu sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekaa pale, mtu ambaye hata hajaokoka ni mlasta, lakini ananijua alinipata hapo na makofia zile zao na manywele zimeanguka na huko. Akaniuliza, "Aya Bishop, hata uko kwa line?" Kamwambia ndio. Akaniambia, "Unajua polling station yako?" Nikamwambia ndio, ni number 4. Akaniambia sawa, basi nifuate. Alinitoa kwa line kwa barabara, akanipeleka, akaniambia nifuate, nikamfuata. Na mimi ni bishop, na mimi nina anointing, na nimeongozwa na mlasta. Praise the name of the Lord. Either na mabagi zake sijui. Hello? Hello? Lakini ni yeye ameenda kunisaidia. Nataka nikwambie, Mungu ako juu yako, anaweza tumia yeyote na chochote kikusaidie. Praise the name of the Lord. Huyo mtu alinipeleka, tukafika mahali maaskari walikuwa nazuilia watu kuingia. Niliona tu ametoa simu akapiga. Na hapigi, ni plan. Alitoa simu akasema, ati uko? Okay. Akaniambia twende. Na hapigi simu. Polisi walipoona kuna simu anaongea nayo na anaangalia anasema, uko wapi? Wakatupatia njia. Nikaenda, nilisimamishiwa karibu na mlango. Kaambiwa sasa ni kuingia tu na kupiga kura, halafu uende. Mimi dakika kama 20 something nilikuwa nimepiga kura. Wale ambao tulikuwa na wao kwa line niliwapata tu kwa line wakisoga pole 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 pole. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie, mpende Yesu, atavuja protocol kwa ajili ya maisha yako. Bwana atukuzwe. Wewe hutapita kwenye laini refu, hapana. Mungu ata make sure kuna kitu atafanya cha kitofauti kwa ajili ya maisha yako. Atavunja protocol. Praise the name of the Lord. Na kuna watu wanaenda kunyamazishwa. Unaona kama hao maaskari wangenisimamisha, wangeniuliza maswali, lakini kwa ajili ya mlasta na akili ya mlasta. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nikwambie hii. Kwingine watu wale tumeokoka, itabidi Mungu atumie ujanja wa watu wa dunia ndio uweze kufanikiwa. Unasikia? Yaani ujanja wa watu wa dunia ndio uweze kufanikiwa. Na usijifanye hapo mjinga mjinga eti mimi siwezi nikatoa kitu, maana hawa wajanja hawawezi kufanya kazi bure. Wanakuambianga ya kwamba wewe nipe chai, toa chai ya kitu fulani upate pesa, upate kazi. Niĩ ndingĩhakana, niĩ ndĩ mũhonoki, Jesu nĩ mwathani. Kũu ti kũhakana, umeitishwa chai. Praise the name of the Lord. Ujanja wa watu wa dunia hii utatumika maishani mwako. Hebu geukia mwenzako mwambie, ujanja wa watu wa dunia utatumika nawe upate njia. Hebu mwambie tena. Praise the name of the Lord. Kuna vitu zingine wapendwa, hatujui vile tutazifikia. David wakati ambao alipata Ziklag, muji umebomolewa, maadui wameenda na kila kitu. David aliomba, lakini after kuomba Mungu alitumia kamjanja kamoja kawale walibomoa, wale waliiba mali. Ndiko kalikuja kakaambia David, David, mimi nipe chakula nikule. Kalikuwa kana njaa, kakakula kakashiba. Kakamwambia sasa nipe maji nikunywe. Akamwambia sasa ukinificha na unilinde, usiambie watu ni mimi, nitakwambia siri zote. Na kule mali ilienda nitakuonyesha. Praise the name of the Lord. Hello? Na ako kamtu ndiko kalipeleka David. Biblia inasema David alirecover kila kitu kilichokuwa kimeenda na adui. Naomba kutoka leo na kuendelea protocol ivunjwe. Na Mungu atumie ujanja wa watu wa dunia uweze kuona mkono wake. Ampe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu atatumia.
Na watu wa wengine hata ni watukutu, watu wa wengine hata ni wachafu, watu wa wengine hata ni watu wa kudharauliwa. Kuna mtu aliniambia kanisa moja walikuwa na shida ya uwanja, na ni kanisa kubwa sana leo hii. Amen. Walikuwa na shida ya uwanja, uwanja umekataa kupitishwa, lakini walikuwa wamepewa na Rais Moi wajenge kanisa hapo. Mambo ikatokea, ikasemekana kuna watu wengine walikuwa wamepewa huo uwanja na kanisa tena imepewa, wakawa wamesumbuka sana. Na huyo mtu ni mkubwa, huyo mtu ninakwambia habari zake ni rafiki yangu, ni mmoja wa billionaires wale wako Kenya, anajulikana ofisi zote, anaenda huku anaenda huku, anasugushwa hivi, anasunguzwa hivi. Alikuwa ananiambia, maana alikuja pale kwa ofisi yangu, kasimamisha kiplado chake hapo, hata tulikuwa tunacheka naye hapo. Akaniambia, Mûirûrî, hii dunia ina mambo. Kaniambia mimi nimepatwa na kamtu kachafu, kakaniambia katanisaidia juu ya title deed ya church ambayo imetusumbua muda mrefu sana, na kakaniitisha kitu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ni mtu ako na mali, akasema wacha nikasaidie, labda kanataka kutu kusaidiwa. Lakini kamtu kalipoenda na kakaenda na zile pesa, kalikuja na title deed. Bwana asifiwe. Rĩu atheka akanjũria atĩrĩrĩ, kaĩ thĩ ĩno ĩhana atĩa? Ukiona kale kamtu kamenisaidia bishop, wakati huo nilikuwa pastor. Ukiona kale kamtu kamenisaidia pastor, na mimi nimeingia hizo ofisi zote nimeshindwa. Nimeshindwa hii dunia, kwani iko namna gani? Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono, sema Bwana, nitumie kamtu maisha yangu yawe sawa. Hebu sema tena kwa sauti. Sema na nguvu. Sema ukiwa unamaanisha. Yes. Bwana akutumie kamtu maisha yako yawe sawa. Na ni kamtu tu, usikadharau. Nitamaliza na hii. Siku moja kuna mtu ni rafiki wa my bishop na amebarikiwa, ako na gari kubwa zuri sana, lakini alienda akawekewa, kuliko awekewe petroli akawekewa diesel, na ni gari hizi kubwa. Wakati iliwekwa diesel ilienda, wakati ilimaliza petroli ikasimama na ikazima na ikazima. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kamtu kachafu kafupi kanakula kula tumiti. Ile unajua tule tumiti wanakula tumiraa. Kanakula miraa kakapita hapo. Kapata mdosa anasunguka gari yake hivi. Sasa anashindwa afanye nini? Ako eneo ambalo hajui mtu. Kakamuuliza, mzee ni nini? Kaambia kwenda. Nani nini? Kwenda. Madharau. Kakamwangalia, kakaangalia gari alafu kakaenda. Kalipoenda akapigia my bishop simu. Kamwambia mimi niko area fulani na gari yangu nimeenda mahali nikawekewa petroli na nimefika mahali ikazima na sina mtu ambaye ninajua. Kamwambia ati umesema uko wapi? Area fulani. Kamwambia area hiyo kuna mtu naweza pigia simu akuje akusaidie. Bwana asifiwe. Imagine mwenye alipigiwa simu ni kale kamtu. Praise the name of the Lord. Kale kamtu kakarudi. Kaliporudi kamwambia kwamba amen. Baada kalipigiwa na yeye akatumiwa namba yake. Sasa kamtu kakafika kwa gari kakamuuliza, mzee, nini inasumbua gari? Nilikwambia uende. Kuna mtu nimepewa namba yake hapa nitampigia. Mia sawa. Supige basi. Tuone kama atakusaidia. Kupiga simu ililia kwa kale mtu. Akaachana na simu akamuuliza, Unataka kuniambia ni wewe? Kamwambia ni mimi mzee. Mimi ni mechanic wa this area. Uliza ni nini baya? Kaangalia. Kwanza unashika kichwa unasunguka gari tena. Arabu akaja akamwambia hapana, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kamtu kalienda tu, kaangalia gari, kamwambia sawa. Kuna mahali kalienda kakafungua, Alafu kakachukua kibuyu kakaendea petroli hii kamwagika, alafu kakaja kakaweka ingine. Mwambia mzee gurumisha. Amen. Halo, gari ikaguruma. Mzee alisikia aibu. Usidharau kale kamtu mtu Mungu atakutumia. Praise the name of the Lord. Maana kanaweza onekana sika kuheshimika, lakini kuna kamtu mahali. Kuna kamtu mahali. Mnanisikia wapendwa? Kuna kamtu mahali. Wacha nikwambie, watu wale wa zamani, watu wale wa zamani wa miaka ya zamani kama yetu ambao hakukuwa na simu. Amen. Watu wengi wale walioa nyakati hizo na waliolewa walisaidiwa na kamtu. Amen. Mtu alikuwa anatafuta tu kipi na kiambia kutu nitakununulia madazi. Thiĩ ũnjĩtĩre sera. Thiĩ wĩre sera ndĩa. Ndĩa mwathani arogocwo. Hebu salimia mwenzako mwambie zamani watu walikuwa wanatumia kamtu. Praise the name of the Lord. Na kupitia kwa kamtu kalikuwa kanaenda kanaita Sera, kalikuwa kanaenda kanaita Joki, kanamwambia kwamba Joki, kuna mtu anakuita mahali fulani, ameniambia nikwambie mkutano. Alafu kanaenda mbio, anamwambia nimemwambia nipe yangu nikakule madazi. Ona getire na fulani, kinachukua kinakimbia kwa duka, naye Sera anakuja anamwambia tutoke hapa tusipatwe hapa. Wanaingia na hapo wanaongea, Sera anaoleka kwa sababu ya kamu. Usidharau kamtu. Praise the name of the Lord. Na ndĩrakwĩra mĩciĩ ĩyo nĩ ĩtũire. Ĩyo mĩciĩ nĩ ĩtũraga nginya ũmũthĩ na ni kamtu kalitumika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kuanzia leo na kuendelea, Mungu atavuja protocol ndio uweze kufikia baraka yako kwa haraka. Kama kuna mipaka ilikuwa imewekwa na maadui ama na shetani, Mungu ataivunja. Na ndio maana mnaona ya kwamba we have anointing. Anointing ni ya kuvunja protocol, ni ya kuvunja laana, ni ya kufanya mambo yawe rahisi, ni ya kufanya ufikie baraka zako kwa haraka, ufikie ushindi wako kwa haraka. Hebu tuwekee Isaiah 10 verse 27 tumalize nayo. Muone anointing vile inafanya kazi. Anointing ni nzuri wapendwa, inafuja protocol. Kama huku ubarikiwe, anointing kija juu yako unabarikiwa kama Bishop Mûirûrî. Kama huko uinuliwe, Mungu anakuinua. Leo hii uanga ninashangaa. Wakati wowote ninaenda ninashika mchanga, ati hii ni yangu, ati mimi niko na ploti yangu, mimi niko na shamba langu, mimi niko na gari langu. Ninaona hii ni protocol ilivunjwa. Si uangalie mwenzako mwambie protocol itavunjwa. Hebu msalimie mwambie my friend, protocol itavunjwa. Mwambie hautafuta njia refu, kuna shortcut. Mwambie na wewe usidharau kamtu. Si mwambie vizuri, mwambie na wewe usidharau kamtu, maana kuna kamtu katakusaidia. Praise the name of the Lord. Haya, angalia vile Biblia inavyosema, katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka begani mwenu. Praise the name of the Lord. Ile mizigo yote mtu amewekelewa na shetani na maadui. Sijui kana kwamba kuna wakati katika maisha yako unaweza amuka usikie kwamba umechoka na ulikuwa kwa kitanda, ama mwili unasikia umechoka, hata kama ni mchana, hata kama ni wiki, unasikia umechoka na hakuna kazi umefanya. Ni mizigo ya mapepo, ni mizigo ya maadui huanga imewekelewa kwenye mabega zako. Lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo mizigo itaondolewa kwenye mabega yako. Halafu inasema ya kwamba na nira yao kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mnaona kile kinafanyanga tutumie anointing. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hayo mafuta yanaono. Nira ni nini? Nira ni kitu ingine ilikuwa inawekwa kwa shingo kwa sababu ya mbuzi ama kondoo ama ng'ombe isipite kwa kwenda mahali ambapo haitakiwi kwenda. Sasa naye shetani katika maisha hutuwekea nira Usifikie baraka zako, usifikie ushindi wako. Na ndio nimekuambia kwamba anointing ina break hizo nila na ina break hizo protocol. Bwana atukuzwe. Anointing inavunja kama ni hizo nila, usifikie baraka zako, inavunjwa. Amen. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tumeitiwa lunch na mtu mmoja mkubwa sana wa hii taifa letu la Kenya. Na cha kushangaza ni ya kwamba tulipata huyo mtu amealika mpaka watu wa heshima sana watupikie. Wenye walikuwa kitchen ni watu wa heshima sana. Tukapikiwa, tukakula. Amen. Tukaongea mambo mengi. Watu wakubwa sana wa hii dunia. Nikitaja jina lake linajulikana Kenya mzima na nje ya nchi ya Kenya. Ndio maana silitaji. Bwana atukuzwe. Haleluya. Sasa kuingia kwa yule mtu ni kwa sababu kuna anointing ilivunja protocol. Hata tukiwa pale ndani tulikuwa tunaulizana huku tungefika namna gani kama sio Yesu. Lakini Yesu alipoingia alivunja protocol. Na akasema katika Isaiah, hebu uone mafuta vile inafanya kazi vizuri. Hebu weka 45. Hiyo tu Isaiah 45. Isaiah 45. My friend, penda mafuta na upende kutembea na watu walio na mafuta. Protocol zinavunjwa. Protocol zinavunjwa. Bwana apewe sifa. Hello. On Sunday nilikuwa ninakumbuka vile tukikuwa chini ya our bishop, kuna watu hawako wanataka tukaribie bishop hata kidogo, Bishop Pius. Wengine walitufukuza, wengine walitusukumania. Praise the name of the Lord. Wengine walituongelesha vibaya kwa sababu ya kutaka kuona bishop. Oh my God. Lakini on Sunday after service nikasikia ninataka kutembea kwa bishop. Sunday after service. Nikaenda, nikafika kwa geti yake hapa Runda. Nilipofika, mwenye nilipata kwa geti nikamwambia mimi ni nani, akawa hanijui. Na akaniambia hakikisha umepiga simu nijue wewe ni nani. Kapigia my dad simu. Kamwambia dad, niko kwa gate, nataka kukuona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Aliniambia nipatiane simu kwa huyo alikuwa kwa gate. Hello. Gate ilifunguliwa haraka. Bwana asifiwe. Nikaingia kwa bishop, nikafanya vile nilikuwa nataka. Oh my God, hallelujah. Gate zitafunguliwa kwa ajili ya anointing. Sema yes. My friend, haya ninayoyaongea leo yatasaidia mtu. Kuna mtu ambaye akitoka hapa leo utashangaa yale mambo Mungu atatenda maishani mwako. Sasa inasema ya kwamba hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake, mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kutisha mataifa mbele yake, kutisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake, ili malango yasije yakafungwa. Nasikia wafalme wataamuliwa kufungulia milango. Mafuta inavuja protocol. Praise the name of the Lord. Milango yako itafunguliwa. Na Bible inasema ya kwamba kusiwe na mlango hata mmoja utakaofungwa kwa ajili yako. Hii ni kusema mahali popote unataka msaada lazima utaupata. Amen. Maana unahitaji tu mafuta. Na leo yuko chini ya mafuta ya Bishop Francis Mûirûrî. Natangaza milango yako iende ifunguke na uende usaidike. Mahali popote unataka msaada, enda usaidiwe kwa sababu ya mafuta. In Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Twende mpaka verse 3, weka 2. Inasema ya kwamba nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunja vunja malango ya shamba na Kukatakata mapingo ya chuma, mapingu ya chuma. Kama kuna pingu ulikuwa umewekwa, Mungu anasema atakatakata. Na wakiweka magate ambayo hayawezi yakafunguliwa, Mungu anasema mimi nitayavunja. Kwa maana nimekutangazia Joshua 1:5, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Verse number 3 tumalize nayo. Inasema ya kwamba nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri. Oh my God. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Kwĩ indo Ngai oĩ cikwa ngoma arenda gũkũnengera. Hebu uliza mwenzako, utapokea za kutoka kwa devil worshippers? Ni kwamũkĩra. Na hii ni neno la Mungu linasema ya kwamba ma devil worshipper kuna vitu wako nazo Mungu anataka awanyang'anye akupatie. Ni ukuoya ngari icio? Mtachukua magari mulete ni ya anoint. Bwana asifiwe. Mtachukua mashamba. Bwana anasema atakupatia hizo vitu ambazo zimefichwa gizani. Gizani ni kwa nani? Ni kwa shetani. Kwa hivyo kuna vitu ziko na watu ambao wako gizani, Mungu anataka kupatia. Alafu anasema kuna utajiri umefichwa mahali pasiri, naye Mungu atakupatia huo utajiri. Praise the name of the Lord. Uko tayari Mungu akutajirishe kwa nguvu zake? Haleluya. Na akupe hizi vitu zimefichwa. Hakuna mtu anajua mahali ziko, ni Mungu tu anajua. Maana aliona shetani wakati kalichukua mahali kameficha. Zamani tukisoma kulikuwa na maziwa ilikuwa inaitwa ya Nyayo. Bwana asifiwe. Wacha nimalize na hii. Hii maziwa ya Nyayo, kuna vile tulikuwa tunaiba hiyo maziwa, unaiba, alafu unaenda unaificha mahali. Wengine nao wanakuchugulia ukificha, wanakuja wanafichua. Sasa maana hutaki kusema ni nini kinaendelea, ulikuwa unasema no njĩkire ati nake eka ati. Nani nilifanya nini naye akanini? Ni mimi nilikuwa nimenini, nani alinini? Maana hamtaki kuongea hii mambo. Ijulikane. Sasa mnauliza na no njĩkire ati nake eka ati. Inyuĩ kwĩ mũndũ wĩkire atĩ atia? Kwĩ mũndũ wĩkire atĩ akĩrĩ niĩ ngwĩkĩte atĩ? No njĩkire atĩ nake eka ũrĩa. Sasa mahali shetani alificha Mungu aliona. Na ndio maana anasema mahali alificha naye Mungu ataenda afichue akupatie. Praise the name of the Lord. Ukiomba ambia Mungu hii ni neno. Mungu nipatie hizo vitu zimefichwa. Bana uliona mahali zimefichwa. Unajua utajiri mahali umefichwa, uponyaji, baraka, ushindi mahali umefichwa, nifichulie katika jina la Yesu Kristo. Jiombee tumalize my friend. Jiombee tumalize. Ingia kwenye maombi ujiombee kulingana na vile umesikia neno la leo. Jiombee tumalize. Baba, ninakushukuru na kuinua. Nimenena na watu wako kulingana na vile umenisaidia. Ninaomba hili neno lipenye katika miili na maisha yao. Ninaomba hili neno lifanye kazi. Ninaomba hili neno lifanikiwe kwa yeyote ambaye umelituma kwake Baba. Ninaomba lifanikiwe. Ninaomba lifanye kazi. Ninaomba inuke viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja maagano na mamlaka ya adui. Ninavunja mamlaka ya mapepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika kitabu cha Luka 1 kuanzia 1 mpaka 5 umetuonyesha Bwana wa mabwana vile ulivunja protocol ukamponya mtu Sunday, watu walinyamaza ili yule mtu aweze kuponywa, maana alikuwa mbele. Leko shansa hibaganda makerebezi rehevigada laki agadagadagadabaza makori babokaramaganda ripayanze keterebezeria. Jehovah Redeemer, my Father, ninaomba utende na utukufu kurudie na heshima ziwe ni zako Baba. Wainue hawa watu wako Bwana wa mabwana, tupatie utajiri uliofichwa sirini, tupatie huo utajiri Baba, tuinue Bwana wa mabwana, minyororo ikavujike, ukakatakate pingu za maadui in the mighty name of Jesus, ukalifanye jambo lisilo la kawaida in the life of your people, dear Master, in the name of Jesus. Baba, shangaza wengi kwa matendo yako, kwa nguvu na rehema zako, achilia uweza, Achilia rehema, achilia kibali, achilia uweza wako Bwana wa mabwana. Tukufu kurudie na heshima zote. Mwambie Bwana akutumie kama mtu mahali.